Huo uliodumu kwa miaka 22 umemalizwa na serikali ya mkoa wa Kaskazini Pemba baada ya kukutana na familia hizo, ambapo kwa pamoja zimeridhia kiwango cha fedha kilichotolewa na mwekezaji cha dola za Kimarekani milioni 1.5 sawa na zaidi ya shilingi bilioni 3 za Kitanzania. Mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Bi Salama Mbarouk Khatibu amezihakikishia familia hizo kwamba fedha hizo zitagawanywa kwa kuzingatia misingi ya dini, ambapo kila anayehusika atapata haki yake.
Kwa wale ambao hawapo, lazima tuwapigie simu tuwafahamishe kwamba serikali imefikia hatua gani. Lakini pia mseme na maamuzi yenu nyinyi ni maamuzi ambayo tuliwafikia ni maamuzi gani. Tumeelewana vizuri jamani? Mimi niseme kwamba hizi fedha zilikuwa zinasubiri maamuzi yenu.
Ingi kupitia kamati vikao visivyopungua 10 kuweza kujadili namna gani ya kuweza kukabidhiwa fidia ambayo tayari imo katika akaunti ya serikali.
Baadhi ya wanafamilia wameshukuru serikali ya mkoa kupatia ufumbuzi mgogoro huo uliodumu ndani ya familia zao na kuahidi kushirikiana na mwekezaji ambaye anakusudia kuwekeza katika eneo hilo.
Mimi maoni yangu natoa shukurani Mwenyezi Mungu kutujalia tukafahamiana tukamaliza salama salimini.
Naomba serikali ifanyie haraka kwa makubaliano tuliokubaliana, na mwekezaji huyo anaoitwa sisi tuko pamoja naye.
Mtuletea hizo pesa zetu, twaiomba serikali aliyeko ndio hizo mtuletee, ndio maoni yetu tuko hayo. Maana tushamaliza yote maswali. Sasa asemao hakuna, sisi twazitaka hizo hizo, lakini msitucheleweshe.
Tunaiomba serikali na hiyo taasisi inayohusika na masuala ya uwekezaji, pale ambapo atakuja huyo mwekezaji atakayekuja ekeza pale, basi katika familia hizi zipewe kipaumbele katika ajira za wale vijana.
Masanja Mabu.